Yani ule msiba ushaisha, ndio unajitia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume akakwambia ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha wasbiri, muombe Mwenyezi Mungu subra, mche Mwenyezi Mungu, subiri. Ile hadithi tuliyoitoa mwanzo, kuna maneno pale, hadithi ambayo anakwenda kwa Bibi Zainab mwanawe, akamtuma aliyemtuma kumwambia qul laha lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta falitasbir walitahtasib, mwambie Zainab asubiri, awe na subra, walitahtasib, na aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani ataraji thawabu kutoka kwa Mungu kwa msiba wake huu. Ndugu zangu, kuondokewa ni msiba, lakini kuzikosa thawabu za kuondokewa ni msiba wa pili. Kufiwa ni msiba, lakini mtu akazikosa thawabu za subra ni msiba nambari mbili, ni msiba wa pili. Lazima uwe na subra. Bibi ambaye katika masahaba alionyesha mfano mkubwa alipokuwa na baba na mtoto wanamlea mtoto yule akiwa mgonjwa, huyu sahaba jina lake Abu Talha. Abu Talha alikuwa na mwanawe maskini mgonjwa mgonjwa muda mrefu. Mara miongoni mwa siku huyu mtoto alikufa, mamake ndiye akachukua nafasi ya kumuuguza mpaka kumvisha sanda na kumkosha na kumsalia. Abu Talha anatoka anarudi, lakini kila alikuwa akitoka alikuwa akiuliza halul walad. Siku ya kufa yeye yuko nje hana habari, akarudi akamuuliza mkewe, kaifa halul walad, mtoto yukoje? Akamwambia askan ma yakun, mtoto yuko katika utulivu. Mtoto amekufa, mtoto amemkosha, amemvisha sanda, amemsalia, ameenda kuzikwa. Baba hana habari. Akija baba kama kawaida yake anajua mwana nimemwacha mgonjwa, anauliza hali yake vipi. Mama alijibu swali, askan ma yakun, yuko katika utulivu leo, amepata utulivu mkubwa. Baba akafahamu katika siku ambayo hakusumbuliwa na maradhi mwanangu, basi leo ametulia. Basi akaingia bafuni akakoga, akaambia chakula akaletewa. Mama akakoga, akajitayarisha, akajiweka vizuri. Mume kule anakula, kamaliza kula, wameingia chumbani wanalala. Huko chumbani mume amemwona mkewe amependeza, amekoga, ananukia nukia, amejiandaa vizuri, amemtamani. Imefanyika ile shughuli usiku. Baada ya kumalizika shughuli ile, sasa mke anamwambia mumewe, nikwambie kitu? Ndio. Unaonaje kama tungeazima ndoo, shoka, sahani, tumeazima kitu kwa jirani alafu mwenyewe akakihitaji, utamzuia? Akasema la, simzuii. Akaambia basi sema inna lillah, Mwenyezi Mungu amechukua amana yake, mtoto amekufa. Baba ana habari, mbona usiniambie kutokea mwanzo? Nimekula nimeshiba, nimefanya starehe mpaka nimeshiba, sasa hivi ndio unaniambia baada ya kujichafua au kuingia katika mambo yasiyokuwa ya msingi siku ya msiba, mimi na starehe. Akamwambia msiba ni kitu cha kawaida, sikutaka kukunyima baadhi ya haki zako eti kwa sababu ya msiba. Akaambia sikubali. Kesho yake akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, kisa kiko hivi. Akamweleza Mtume. Mtume akasema barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mungu awabariki katika usiku wenu mliokutana na mkeo. Mtume hakulani. Sasa mwanamke gani huyu? Aliona ule moyo wa subra wa mwanamke huyu ni wa kupigiwa mfano. Akamwambia na kuombeni dua, kile kilichokuwemo, kile kilichopatikana usiku kiwe cha baraka. Na siku ile mama yule akabeba ujauzito kwa usiku ule, akazaa mtoto. Mtoto akazaliwa anaitwa Abdullah, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampa riquhu sharif, kula tende hivi Mtume, alafu anaitumbukiza katika kanwa ya yule mtoto, mdomo wake, kisha kamwombea na dua. Huyu mtoto alizaa watoto 9, wote walihifadhi Qur'an kwa baraka ya Mtume na ya dua yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Kuhifadhi Qur'an ni sharafu kubwa, na mimi katika jukwaa hili tukufu nampa hongera Maalim Sule maarufu kwa kazi kubwa yeye na timu yake wanayoifanya. Na by the way, mashindano yataanza katika tarehe nafikiri 14, 15 na kuendelea, na kuombeni nyote mwe mnahudhuria katika mashindano haya kuwashaje. Ndio maana amekuja hapa msomi wa kizazi kipya. Simama. Huyu kijana ni msomi wakiondoka hawa kina Sheikh Ali, kina Sheikh Rashid, kina takuja hawa. Na huyu mashaallah yuko barabara, Mwenyezi Mungu amhifadhi na macho ya hasad, na wengine na wengine na wengine. Hifdhi ya Qur'an, kitabu cha Allah kisipotee. Tumemweka hapa leo asipate uoga, ajue kwamba hivi ndio viwanja vyako, hivi ndio viwanja vyako, sawa? Hivi ndio viwanja vyako. Awe anaweza akaja wakati wowote akapata fursa akakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio generation tunayohitaji, generation ambayo inamjua Mwenyezi Mungu na Mtume, ikiteleza inajua pahala pa kurudi. Maana kuna watu wakiteleza wanafika katika point of no return, nuktatul la auda. Maana kuna kupotea alafu ukarudi, kuna kukosa alafu ukarudi. Wengi tunakosa alafu tunarudi. Ndio mwanadamu kukosa kwake, ana raba yake anafuta alipokosa, lakini kuna kukosa ukatokomea huko kwa huko, mbele kwa mbele. Hiyo ndio nuktatul la auda, point of no return. Maanake kurudi huku haiwezekani, inabidi uyoyomee uendelee tu, na huko ni kubaya zaidi. Mungu asitufikishe huko. Akaombewa dua. Moyo wa mwanamke huyu namna ulivyokuwa ni funzo kwa mama zetu juu ya misiba na misukosoko. Kwa hiyo kuna maneno useme ukifika wakati wa msiba na Mungu atakupokea. Msikilize Ummu Salama. Ummu Salama ameihifadhi hadithi, yeye ndo anaisimulia hadithi hii, ameipokea kutoka kwa Mtume kwamba Mtume amesema, ma min abdin tusibuhu musiba, mtu anapopata msiba, faqala, kisha akasema, Allahumma, ewe Mola, ajirni fi musibati, nipe ujira, thawabu, nilipe kwa msiba wangu huu, wakhluf li khairan minha, na nipe badala, ikhluf li khairan minha, nipe badala ya huu msiba. Mtu yeyote akisema maneno hayo, anasema illa ajarahu Allah au ajarahu Allah, Mungu atamlipa na atampa kilichokuwa cha badala ya msiba wake. Ummu Salama huyo. Mtu yoyote atakayepata msiba alafu sema Allahumma ajirna fi musibatina wakhluf lana khairan minha, ya Rabbi, tupe thawabu, utupe ujira katika msiba wetu huu na utupe badala ya kile ulichotuchukulia. Ukisema maneno hayo Allah atakupa na atakupa. Basi anasema Ummu Salama, aliugua mume wangu Abu Salama mpaka roho ikatoka, kifo kikamchukua. Abu Salama amekufa. Nikahuzunika sana kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana, lakini nikakumbuka maneno ya Mtume aliponiambia mtu akifa mtu wake yoyote msiba aseme maneno haya, nikayasema, Allahumma ajirni fi musibati. Nilipofika sentensi ya pili, wakhluf li khairan minhu, ya Rabbi, nilipe katika msiba wangu na nipe kheri kuliko hii. Yani ina maana mimi naomba mume mwingine bora kuliko huyu, kwani atakuwepo kweli bora kuliko Abu Salama? Kwa jinsi ninavyomjua. Unakaa na mke wako sema mimi sipati tena mke kama wewe, au sipati tena mume kama wewe, sababu Ummu Salama alikuwa na kweli nitapata bora kuliko huyu.
Lakini kwa sababu Mtume kafundisha, akasema, akalisema neno ile, wakhluf li khairan minhu, nipe bora kuliko huyu. Anasema akakaa akakaa, siku miongoni mwa siku akaja Mtume katika nyumba yake. Bwana Mtume saa salam akamwambia Ummu Salama, nakuja kukuoa. Unanitaka mimi ya Rasulullah? Naam. Anasema subiri. Akarikoli. Tizama namna alivyorecall maneno yake. Ina maana Mungu sasa hakopeshwi. Nilimwambia Mwenyezi Mungu nipe ujira, bila shaka alimpa Allah ujira, kisha nipe alokuwa bora kuliko Abu Salama. Anakuja sasa, niambie, kati ya Abu Salama sahaba wa Mtume na Mtume, nani bora kati ya wawili? Bila shaka Mtume saa salama akaja anataka mkono wa Ummu Salama. Ummu Salama akaambia Rasulullah, kuna mambo mawili ambayo naona kama ni mazito sana, yananifanya nikuambie hapo kuna uzito wa mimi kuolewa hapo na Muhammad ibn Abdullah Rasulullah. Mambo gani? Kaambia, kwanza mimi ni mtu mzima, nishakuwa mtu mzima, halafu mimi na wivu sana. Ehe, mambo mawili mazito hayo ni magumu sana kwangu. Mtume akamwambia subiri, ama la utu uzima, mimi ni mtu mzima mwenzako. Allah, Allah, Allah.
Sallu ala nabi.
Mimi ni mtu mzima mwenzako. Kwa hiyo mtu mzima kwa mtu mzima wataleana wenyewe. Ama kuhusu wivu, nitakuombea dua, utapungua huo wivu. Naam, dua ya Mtume si ni mustajab. Wewe usio na wasiwasi, nitakuombea dua hiyo, wivu utakuwa haupo. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama akaingia katika faili ya ummahatul mu'minin, akawa sio Ummu Salama peke yake, ni ummul mu'minin, mama wa waumini wote, mama yetu sote ikiwemo mimi na wewe. Akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe akifa mtu sema tu mimi tena nitaishi vipi? Utaishi vipi kweli? Idha hadartumul janazata fala taqulu illa khairan fa innal malaikata yu'minun ma taqulu. Mkija pahala kuna jeneza msiseme isipokuwa mambo ya kheri, kwa sababu malaika wanaitikia yale yote mnayoyasema pale. Mimi nimekwisha tena, I have no future. Kutakuwa hakuna tena future kwako. Yote malaika amin, amin, yote unayoyasema amin. Kwa hiyo mama zetu, Allah Allah, kwenye misiba fuateni kanuni na desturi na mila alizo.